Siku ya muziki wa jazz imeadhimishwa hapa nchini kwa kufanyika kongamano maalum lililoandaliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Mwanamuziki nguli Dr. Salum Mwinyi ametoa maana ya muziki wa jazz, huku John Kitime akisema bendi za hapa nchini hazipigi muziki wa jazz.
Jazz maana yake ni vionjo vya asili ambavyo vinapigwa katika mahadhi yenye ujumbe ambao ni very strong kwa jamii. Kwa kipindi kile walikuwa wanatumia sana ujumbe kwa ajili ya kutoa ile mambo ya ubaguzi, na ndio maana ukimkuta mtu wa jazz anaimba kwa hisia kali sana, kwa sababu ule ujumbe unakuwa very strong. Hakuna ujumbe ambao ni mwepesi kwenye jazz. Mtu anaimba kwa hisia na anaweza akalia. Huo ndio muziki wa jazz.
Bendi nyingi zinajiita jazz, lakini ni kwa kama mapokeo, sio kwamba wanapiga muziki wa jazz. Kwamba ndio hivyo tena, kama huo panakuwa na style fulani, wakati fulani bendi zinaanza kujiita orchestra, basi unakuta kila inaanza inaita orchestra. Katikati hapa ilikuwa academia, basi kila moja academia, sijui nini academia, baadaye sound, unaona Johnny sound, Kitime sound nini, yani kwa hiyo ni kama style fulani inakuja kuingia, lakini si kwamba wanapiga muziki wa jazz.
Jazz asili yake ni barani Afrika ambapo ulianza kupigwa enzi za biashara za utumwa na kuanza kuenea barani Amerika hasa kwenye nchi zinaongea Kihispaniola.